Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni na habari za asubuhi. Natumai mko salama sana, lakini vile vile pende kuwasalimia wale wote ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo viko mubashara kutoka hapa katika hoteli ya Serena, ikiwa leo ni mkutano wetu maalum ama maksusi wa kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Nyote mnafahamu ya kwamba tunakwenda kuanza rasmi kampeni yetu ya Champions League, na kama ambavyo mnafahamu kuna mabadiliko makubwa ya ratiba. Zamani Champions League ilikuwa inaanza mwezi wa pili ama wa kwanza mwishoni, lakini safari hii kwa sababu ya uwepo wa AFCON basi Champions League inaanza mwezi huu wa 11. Na Simba Sports Club tuna kibarua tarehe 25 ya mwezi wa 11 dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas itachezwa siku ya tarehe 25 majira ya saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa wageni wetu ASEC Mimosas, wao wanataraji kuwasili hapa Tanzania siku ya Novemba 23 majira ya saa 9 na dakika 40 alfajiri, na Novemba 23 watafanya mazoezi katika uwanja ambao watachagua wao, na Novemba 24 watafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. ASEC Mimosas watawasili Tanzania ukiwa ni msafara wa watu 31. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas utaamriwa na waamuzi kutoka nchini Misri. Mwamuzi wa kati ni Mohamed Maruf Eid ambaye atakuwa ni mwamuzi wa kati, anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Samir Gamal Saadi, naye vile vile kutoka Misri. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Yusuf Wahid Yusuf ambaye naye anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 4 ama fourth official ni Mohamed Nagi Ahmed naye kutoka Misri. Kamishna wa mchezo ni Francis Oliele kutoka Kenya, jirani yetu huyu, na Sylvester Kirwa naye vile vile kutoka Kenya, yeye ni match assessor. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas viingilio vyake itakuwa ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA. Platinum itakuwa ni shilingi 150,000. Tumeweka viingilio rafiki kwa ajili ya kuwavutia na kuwafanya watu wahamasike kuja uwanjani zaidi. Lakini kuna badiliko kidogo kwenye upande wa mzunguko. Mara nyingi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika kiingilio ilikuwa ni shilingi 3,000. Msimu uliopita mechi zote tuliweka shilingi 3,000, lakini sasa tumeamua kuset standard kwa sababu 5,000 imeshathibitika ya kwamba wanasimba wanaweza kulipa pasina mashaka. Kwa hiyo shilingi 5,000 itakuwa ni mzunguko ambayo sisi tunaamini ya kwamba ni kiingilio rafiki, ni kiingilio ambacho kinamwezesha kila mwanasimba kuweza kumudu na hatimaye kuja uwanjani. Na VIPB ambayo mara nyingi inakuwa ni shilingi 30,000, tumeweka shilingi 20,000 ili kila mwanasimba aweze kumudu na hatimaye kuja uwanjani. VIPA ambayo inakuwaga shilingi 40,000, tumeweka shilingi 30,000 ili kila mwanasimba awe na uwezo wa kulipa na kuja uwanjani. Mechi hii tunahitaji wingi zaidi wa mashabiki. Nitakuja kueleza kwa nini, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ambayo tunawahitaji kweli kweli mashabiki wa Simba Sports Club. Na Platinum inasalia kuwa ni ile ile shilingi 150,000. Kwa shilingi 150,000 unapata tiketi yako ya kwenda uwanjani, lakini vile vile una usafiri wa kutoka hotelini Kwenda uwanjani na kutoka uwanjani kurudi hotelini, na ukiwa uwanjani unapata viburudisho, vyakula pamoja na vinywaji mbalimbali kwa 150,000 yako, lakini unapata na kifurushi kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo yeyote ambaye ana uhitaji na tiketi ya Platinum, basi apige simu hivi sasa, aweke oda yake, atoe fedha yake maalum kwa ajili ya mechi hii ya tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi chetu kiko mazoezini hivi sasa. Tumerejea mazoezini tangu siku ya Jumatatu baada ya mchezo wetu dhidi ya Namungo. Kikosi kikapata mapumziko kidogo kutokea Alhamisi mpaka Jumapili na Jumatatu tukarejea rasmi mazoezini kuanza maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo huu. Na mazoezi haya yanawahusu wachezaji wote ambao hawana majukumu kwenye timu zao za taifa. Wale wote ambao wana majukumu kwenye timu zao za taifa wameshaondoka, wamekwenda kupigania mataifa yao. Wakishamaliza majukumu ya timu ya taifa watarejea kuja kujiunga na wenzao, kuendelea na mazoezi, kuendelea na kambi, kuendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Na kikosi bado kipo chini ya Mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena. Wakati huo viongozi wa juu wakiendelea na mchakato wa kumtafuta na kumtangaza kocha mpya. Malengo yetu ni kufanya haraka iwezekanavyo tumpate kocha mpya mapema iwezekanavyo, kwa sababu tuna shughuli pevu back to back. Tuna mechi dhidi ya ASEC, baada hapo tunakwenda Botswana, kuna mechi huko. Kwa ni lazima tumpate mwalimu mapema ili aje iongoze Simba Sports Club kwenye maandalizi kuelekea katika michezo hiyo. Na nitumie jukwaa hili kuwaambia waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla kwamba muda si mrefu mchakato utakuwa umekamilika. Tunafanya kazi hii kwa umakini ili tumpate mwalimu mwenye sifa zote za kuja kuifundisha Simba Sports Club. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo katikati ya mashindano, kwa lazima umpate mwalimu ambaye yuko active, sio mwalimu ambaye akija ataanza kujikutafuta tafuta na vitu kama hivyo. Mwalimu ambaye akifika moja kwa moja ataanza utekelezaji wa majukumu yake na tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari, tutampata mwalimu, tutamtangaza, tutamkabidhi Simba yake. Maendeleo ya wachezaji wetu wanaendelea vizuri sana. Mara ya mwisho baada ya mchezo wetu wa tarehe 5 tulipata majeraha ya wachezaji wawili ambao waliumizwa makusudi katika mchezo huo. Wa kwanza alikuwa ni Kibu Dennis ambaye alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, aliumia enka na akapewa muda wa mapumziko akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Namungo na ameshapona hivi sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania. Na mwingine ambaye alipata majeraha katika mchezo huo ambaye aliumizwa makusudi ni Sadio Kanouté, naye vile vile alipewa muda wa mapumziko akapumzika, akakosa mechi moja dhidi ya Namungo na kwa sasa anaendelea vizuri, yuko mazoezini. Wa mwisho ambaye yeye aliumia kabla ya mchezo huo ni Israel Patrick Mwenda, naye vile vile alipata muda wa matibabu na mapumziko, ameshapona, yuko timamu na amesharejea mazoezini. Kwa hiyo kwenye hospitali yetu tunaye mchezaji mmoja tu ambaye bado ana majeraha na jeraha lake ni la muda mrefu, amepewa mapumziko ya miezi miwili. Hapa namzungumzia Aubin Kramo na tayari ameshazikata wiki tatu, bado mwezi mmoja na wiki moja ili aweze kurejea. Na tuwaombe wanasimba wamuombe kijana wetu aweze kupona vizuri, arejee uwanjani, aje aitumikie Simba yake. Nyote mnafahamu ya kwamba tangu tumemchukua Aubin Kramo bado hatujapata matunda yake. Amekuwa akiandamwa na majeraha ya hapa na pale, lakini amepatiwa matibabu thabiti, amefanyiwa operation na sasa anauguza jeraha. Akishapona basi atakuja kuitumikia Simba Sports Club.
Mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas safari hii watakuwa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani wale wote kwa ujumla wao watakaokuja uwanjani siku hiyo ndio ambao watakuwa wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa nini tumeamua kuwapa wao hadhi ya kuwa wageni rasmi katika mchezo huo? Kwa sababu kwanza wametoka kushinda tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Hii hapa. Kama wametoka kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maana yake ni kwamba ni lazima na sisi tuwapongeze na tutambue mchango wao. Na mchango wao ni kuwakabidhi mechi ya tarehe 25 na wao kuwa ndio wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye ataingia uwanjani tarehe 25 ajitambue kwamba yeye ndiyo mgeni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo niwaombe wageni rasmi waje uwanjani tarehe hiyo. Na mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas ndio mchezo ambao Simba Sports Club tunahitaji zaidi mashabiki kuliko michezo yote ambayo imewahi kupita, kwa sababu timu yetu inahitaji morali ya hali ya juu ili tuweze kufanya vizuri. Tunafahamu hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi mbili za mwisho. Tunafahamu wapo mashabiki ambao tayari mioyo yao imeshakufa, morali imepotea, lakini kama haitoshi wapo wenye hasira zao. Niwaombe tu wana Simba ya kwamba tusahau yote yaliyopita, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo ambalo liko mbele yetu ni tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tumeshapoteza huko nyuma, hatutakiwi kwa namna yeyote ile twende tukapoteze mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba ukikubali kupoteza mchezo huu tena nyumbani, unajiweka katika mazingira magumu kweli kweli. Ili uweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali, ni lazima ukusanye alama 9 za nyumbani, alafu utakwenda kuangalia katika viwanja vingine. Mwaka jana tulikuwa na wakati mzuri, tulipoteza alama 3 hapa Benjamin Mkapa, lakini bahati nzuri tukaenda tukachukua alama 3 Uganda, tukachukua na 6 za nyumbani zikawa 9, tukaenda hatua ya robo finali. Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, alafu hesabu za ugenini zitaanza hapo baadaye, na hesabu ya hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau, hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni tarehe 25. Tukifanya mastighara tukapoteza na mchezo huu, manake ni kwamba tunazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa tusikubali kuharibikiwa zaidi ili tuje tunyoshiane vidole. Muhimu tufanye hivi sasa homework yetu ya kwenda uwanjani. Sisi wageni rasmi, kwa maana mashabiki, tuendelee kutimiza wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukitimiza wajibu wetu siku zote. Safari hii twendeni uwanjani, twendeni tukawape moyo wachezaji wetu, twendeni tukawaambia kwamba tunaanguka pamoja, tunasimama pamoja kuipigania Simba yetu. Simba hii inahitaji watu wengi zaidi, na watu wengi ni mashabiki wake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tuna kitu ambacho tunapaswa kuthibitisha tarehe 25, vitu viwili. Cha kwanza ni kuthibitisha kwa vitendo na kuwazodoa wale wote ambao wanabeza kwamba sisi sio mashabiki bora. Pamoja na kupata matokeo mabaya katika mechi mbili za mwisho, lakini tuna wajibu wa kwenda kuthibitisha kwamba sisi ni bora kwa kuja wengi uwanjani. Kila mmoja atashangaa Kwamba hawa ndio watu ambao wametoka kupoteza mechi mbili, lakini mechi iliyofuata wamekuja uwanjani kama kawaida. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa kwenda kuthibitisha siku hiyo, ili kila mtu aamini ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Lakini jambo la pili, tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuipigania Simba yetu. Simba itapiganiwa na itasaidiwa na wanasimba wenyewe. Kwa ndugu zanguni wanasimba, pamoja na yote ambayo unayo katika moyo wako, lakini wewe ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa mtu. Fanya unachoweza tarehe 25 uje uwanjani kuja kuiona Simba yako. Ukisusa manake unaisusia Simba yako. Ukinuna manake unainunia Simba yako. Haumkomoi mtu, unaikomoa Simba yako. Na sisi ndio wenye wajibu wa kuipigania Simba yetu, kuilinda Simba yetu, kuitetea Simba yetu no matter what. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nizungumze vile vile na wachezaji wetu wa Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huu. Kwanza tuwaambia kwamba sisi tuko bega kwa bega na wao, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba yale yote yaliyopita na wao vile vile wanapaswa kuachana nayo. Wasiingie uwanjani wakijihisi wakosefu, wasiingie uwanjani wakiwa na unyonge ya kwamba tumewapelekea matatizo watu. Waingie uwanjani kifua mbele, waende wakaipambanie Simba Sports Club. Sisi tuna imani na wao kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa na wameshathibitisha kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa. Tarehe 25 waende wakaendeleze hayo makubwa. Yaliyotokea huko nyuma tunahesabu kama ni kuteleza na sio kuanguka. Tuamke sasa, waamke sasa, waende wakaipiganie Simba Sports Club. Na lazima watambue ya kwamba kejeli zote ambazo Simba tunazipata mitaani hivi sasa zimesababishwa na wao. Kwa hiyo wao wanayo kazi kubwa ya kutufutia hizi kejeli, na namna ya kuzifuta ni wao kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Wakapambane wanavyoweza kupambana, wakapigane wanavyoweza kupigana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na tukipata matokeo mazuri katika mchezo huo utapunguza machungu makubwa ambayo wanasimba wanapitia hivi sasa, na tutapunguza sehemu kubwa ya kejeli ambazo tunapitia hivi sasa. Kwa lazima watambue ya kwamba wanayo dhima. Hii shida inayotokea hivi sasa imesababishwa na wao, na wao ndio wanaweza wakaiondoa hii shida kwa kufanya vizuri tarehe 25. Na sisi hatuna mashaka na ubora wao, wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. Waende wakapambane, wakaipambanie Simba, wakaipiganie Simba, wakawapiganie mashabiki wa Simba. Waone ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wanaumia na kuteseka, na kwa mantiki hiyo basi wao ndio wafariji wakuu. Na mimi niwaambie kitu kimoja, wachezaji wanapokuja uwanjani tarehe 25, wakifika uwanjani, kabla kuingia ndani, wafungue vioo vya gari, wachungulie nje, waone mstari wa foleni ulivyokuwa mrefu. Mtu amesimama kuanzia saa 5 mpaka saa 8 hajaingia uwanjani, amekaa muda mrefu. Sababu ni moja tu, anakwenda kuiona Simba. Kwa hiyo waonee huruma wale watu wote ambao wanapambana kuipigania Simba, wawafikirie wale watu ambao wanatoka mbali mikoani kuja kuiona Simba, waende wakapambane kweli kweli tarehe 25 Simba irejeshe heshima yake. Kwa hiyo ni muhimu wachezaji wetu wakatambua ya kwamba pale hawachezi tu kwa sababu yao, wanacheza kwa sababu ya Simba Sports Club ambayo imetapakaa dunia nzima. Pale wanawakilisha wana Simba wote duniani, na sisi mashabiki tunatimiza wajibu wetu ipasavyo ya kuja uwanjani, na wao wakatimize wajibu wao ipasavyo wa kutupa furaha siku ya mchezo huo, na tunaamini ya kwamba wana uwezo huo wa kufanya vizuri. Waende wakatupiganie, warejeshe confidence yetu mashabiki wa Simba, warejeshe imani na matumaini yetu mashabiki wa Simba, warejeshe hali yetu ambayo tumekuwa nayo siku zote, hali ya kutamba na kuringa mitaani. Waende wakafanya hivyo. Haitopunguza machungu, lakini itakwenda kuanzisha mwanzo mpya wa mashabiki wa Simba. Tunawaambia hivyo Kwa niaba ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa mchezo huo anawaambia wachezaji wa Simba waende wakaifie Simba siku hiyo. Tukiwa tunaelekea ukingoni, ndugu zanguni, tuhitimishe kwa kusema tu ya kwamba mechi hii tunahitaji mashabiki wengi, na unapohitaji mashabiki wengi lazima utumie nguvu kubwa kuwaita na kuwashawishi mashabiki wengi, hasa kwenye nyakati kama hizi ambazo watu wa